Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Kristo na iwe kwenu nyote. Wakati wa mwanzo wa huduma ya Yesu Kristo, watu wengi ama walidharau au kushindwa kuamini kama kweli huduma kubwa na ofisi kubwa ya Masihi inaweza kweli kuchimbukia kwa Yesu mtoto wa Mariamu, tena atokaye Nazareti. Kwa nini? Familia ya Mariamu haikuwa na jina kubwa katika serikali ya Rumi wala katika ofisi ya kuhani mkuu wa hekalu. Naye Yusufu alikuwa ni fundi seremala tu, sawa sawa na wajasiriamali ama wakulima wadogo wadogo. Isitoshe, Nazareti ilikuwa ni sehemu duni sana iliyodharaulika katika historia ya Judea. Haya ni baadhi tu ya mambo yaliyomfanya Nathanael ahamaki juu ya taarifa ya Philip kwamba amemuona yule ambaye Musa amemwandika katika Torati, yule ambaye manabii wamemtabiri. Philip anasema kuwa mtu huyu ni Yesu wa Nazareti, mtoto wa Yusufu. Sijui kama Nathanael alihamaki ama alibeza, lakini tunajua alisema hivi: kuna jambo lolote lililo jema laweza kutoka Nazareti? Ndipo Filipo kwa hekima hakujibu, ila kwa upole alimwalika Nathanael akisema, njoo na uone. Wakati nashangazwa sana na jinsi Philip alivyokabili hamaki ya Nathanael, ninashitushwa pia na maneno ya Yesu alipomwona Nathanael akimjia. Yesu anasema moja kwa moja kuwa tazama, huyu ni Israelite kweli kweli, tena ndani yake hamna hila. Tunasoma haya katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 45 hadi 46. Ndugu zangu Waanglikana wa Tanzania, historia ya jimbo letu jipya la Kianglikana nchini Tanzania ni historia ya ukombozi kwa Waanglikana wote wa Tanzania. Historia hii inatoka Mlali na wana wa Mlali ambao hawana jina kubwa la kushtua mamlaka za dini Tanzania. Tena hadhi ya wanamlali ni ile ya Mariamu na Yusufu fundi seremala. Ofisi hii ya kuleta ukombozi dhidi ya mateso, unyonyaji, udhalilishaji na ukandamizaji wa kidini inawafanya wengi kuhamaki na kudharau ofisi ichimbukayo toka Mlali, kama alivyofanya Nathanael. Hivyo kwa unyenyekevu mkuu, mimi na kamati yangu kuu tendaji tulipanga tarehe 14 Julai 2024 iwe ni tarehe rasmi ya ufunguzi wa jimbo jipya la Kianglikana nchini Tanzania. Katika maandalizi yetu hatukupanga sherehe kubwa na wala hatukutaka makuu sana. Hivyo ilipangwa kuwa askofu mkuu wa nchi za kusini mwa Afrika toka Port Elizabeth aje nchini Tanzania na kufanya ufunguzi huu. Hivyo kamati tendaji ilipanga ugeni uwe ni wa siku moja tu, maana hatukutaka makuu sana. Kwa neema ya Mungu anayejua kunyanyua wale wajishushao, tumeshuhudia kwa kiasi kikuu sana tena chenye kasi kubwa kuliko matarajio yetu, namna ambavyo tarehe 14 Julai inavyozidi kuwa ni tukio kubwa sana kuliko maandalizi yetu. Tunazidi kushuhudia jimbo letu linavyokuwa kwa kasi kuliko maandalizi ya kiuongozi. Tumeanza kushuhudia ujenzi wa makanisa sehemu mbalimbali na kujiwa na makanisa mengi katika nia ya kujiunga nasi. Haya yote ni baraka toka kwa Yesu Masihi tuliyemtii, ili tufungue jimbo jipya la Kianglikana ambalo litafufua misingi bora ya Anglo-Catholicism nchini Tanzania, misingi ambayo itaweka jimbo letu kuwa the shining city on the hill katika Tanzania, maana ibada ya jimbo letu litaishi kujenga Tanzania bora yenye haki, amani na maendeleo. Kasi hizi zote ambazo zimekuja kwetu tukiwa hatuna maandalizi ya kutosha zimefanyika baraka kuu pia, kwa maana zimempendeza askofu mkuu wa Anglo Katholiki duniani ambaye ndiye papa wetu kuniambia niwajulisheni nyote kwamba tarehe ya ufunguzi wa jimbo jipya itafunguliwa na yeye mwenyewe ili kuipa heshima kuu Mlali katika historia hii ya matengenezo makuu ya Waanglikana nchini Tanzania. Tena kwa heshima hii, Baba Askofu Mkuu atakaa nchini Tanzania kwa wiki 2 ili kuwapa Waanglikana wote fursa ya kukutana naye na kuzungumzia utume wa jimbo jipya nchini Tanzania. Katika kuja kwake, Baba Askofu Mkuu ataongozana na jopo la msafara wake. Hivyo ndugu zangu Waanglikana wote nchini Tanzania, msafara huu ni mkubwa sana kuliko vile tulivyodhani juu ya tarehe 14 Julai. Hivyo basi, nimelazimika kufanya kikao na kamati kuu tendaji ili kuukaribisha ugeni huu mtukufu katika historia ya Waanglikana Tanzania. Kutokana na uzito wake, hatuna budi kusogeza mbele tarehe ya ugeni huu. Basi tarehe mpya ya ugeni huu itakuwa ni tarehe 5 hadi tarehe 20 Septemba mwaka 2024. Na tarehe ya ufunguzi itakuwa ni tarehe 15 Septemba. Hivyo basi, hii ina maana askofu mkuu papa wetu atakuwa nchini Tanzania siku 9 kabla ya ibada kuu ya ufunguzi. Waanglikana wenzangu, hii ni fursa kuu ya kujiandaa kwa ukuu wake na utukufu wake, kumpokea Baba Papa wa Anglo-Catholicism duniani. Nami nikiwa kama askofu wa Tanzania, ninapokea heshima hii kwa unyenyekevu mkuu. Hivyo basi, ninaandaa na nimeandaa ratiba ambayo ujio wa Baba Papa na ujio wangu nchini Tanzania kuwa baraka kwenu ninyi nyote Waanglikana. Moja ya mambo nitakayoyafanya mimi askofu wenu ni kukutana na wataalamu wasomi mbalimbali wa Kianglikana kutoka kona zote za Tanzania ili kuona ni jinsi gani vipaji na elimu zao zaweza kutumika kuijenga Tanzania bora. Nina mkakati kuona kwamba wataalamu wa Kianglikana wanapewa fursa ya kuwa baraka ndani ya Tanzania. Lakini pia kwa kuwa ninajua mateso ya Waanglikana wengi walionyanyaswa, waliodharauliwa na hata uongozi wa mafarao kuwatenga kanisani na kuwanyima stahiki zao, wengine kuvuliwa kola kwa kuwa tu walisimamia haki. Nitakutana nanyi nyote ambao kwa kiasi kikubwa ama kidogo mmeteswa na ukandamizaji wa kifarao ndani ya Uanglikana. Hata kama Waanglikana wahanga hawa wamekwisha itwa na Mungu, basi familia zao zije, maana nataka kuwa sikio la haki, amani na upendo. Hivyo basi, leo napenda kuwaambia, naanza kupokea taarifa za uandikishaji wa wasomi na wataalamu wa Kianglikana na wale Waanglikana wahanga walioonewa na mafarao, ili nijue maandalizi ya kongamano hili yatakavyofanyika. Naomba taarifa zote za kujiandikisha ziende katika namba hii 0766 696 875. Nitarudia 0766 696 875. Hii ni namba ya Philip Haji ambaye ni katibu mkuu msaidizi wa jimbo letu. Naye Philip nimemteua kuwa mratibu mkuu katika kongamano hili. Ndugu zangu Waanglikana, tarehe hii mpya niliyoitangaza ifanyike baraka kwetu sote. Mungu na atulinde sote ili sote tushuhudie maisha mapya ya Waanglikana nchini Tanzania. Mungu amlinde askofu mkuu wetu ili aje Tanzania apokelewe kwa heshima na upendo na awe nuru mpya ya imani ya Kristo katika Uanglikana halisi, kinyume na ule Uanglikana uliochakachuliwa na wanaharakati wa ushoga, Utoaji mimba na ule uliowatesa Waanglikana nchini Tanzania. Katika siku zijazo nitatoa ratiba kamili ya ziara kamili ya ujio wangu na ziara kamili ya ujio wa Baba Papa wetu. Nawapenda wote, ninawapenda sana. Nawaombea kwa Mungu mema, nawaombea amani, upendo na baraka. Na Mungu awabariki.